Uchaguzi mkuu wa 2025.
Safi sana.
Asante, naitwa Patrick Selemani Magarinja, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi. Okay.
Umeona jamani, naibu waziri wa nani?
Hii kivuli ni kama pambo tu. Sisi tuna mawaziri, na kwa sababu ili uweze kuunda waziri kivuli lazima unaongoza kambi rasmi ya upinzani. Kwa hiyo naona kama wanajifurahisha tu kusema kwamba lazima kuwa unaongoza yes kwenye chama chao.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles.
Ni mfumo tu ambao umeweka katika chama.
Wapiga ngenga za siasa wanauliza ACT Wazalendo, sasa mbona mnashiriki uchaguzi huku mnalalamika? Yaani kushiriki mnashiriki, kwa nini msikae nje kama wenzenu ambao wameamua wanahisiwa kwamba wao wameamua kukaa nje mpaka reforms zije? Hapa ninao kutoka ACT na CCM. Karibu sana kunako ACT Wazalendo.
Asante, naitwa Anthony Ishika, ni naibu waziri kivuli wa maliasili na utalii, lakini pia ni mtiania uchaguzi mkuu wa 2025.
Safi sana.
Asante, naitwa Patrick Selemani Magarinja, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi. Okay.
Umeona jamani, naibu waziri wa nani?
Hii kivuli ni kama pambo tu. Sisi tuna mawaziri, na kwa sababu ili uweze kuunda waziri kivuli lazima unaongoza kambi rasmi ya upinzani. Kwa hiyo mimi naona kama wanajifurahisha tu kusema kwamba lazima kuwa unaongoza yes kwenye chama chao.
Kwenye vyama vyao.
Ni mfumo tu ambao umeweka katika chama chao.
Bwana ameanza hivyo. Lakini Anthony, hawa ndio wanaosema nyinyi mmeamua kushiriki uchaguzi, mmetia saini fomu za maadili. Bado mnalalamika. Tunakwenda kupambana na mifumo, nini na nini. Ehe. Kulikoni?
Jambo la kwanza, ACT Wazalendo hatulalamiki. ACT Wazalendo tunapambana. Ndio.
Mnapambana na kupambana.
Kuna tofauti ya kulalamika na kupambana. Sisi ACT Wazalendo hatulalamiki. Tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki. Na tunapambana na nini? Tunapambana na mifumo mibovu ya dola la CCM.
Kwa hiyo mmekwenda katika eneo ambalo mnaona kabisa kuna vita. Yaani mnajua hapa kuna vita, kwa hiyo mmeenda kupambana.
Ndio. Yaani wewe mtu hawezi kuja kukuvamia nyumbani kwako, mathalani, mtu amekuja kukuvamia ndani kwako. Unaishia tu kulalamika, nimevamiwa, nimevamiwa. Toka, pambana. Shiriki katika mapambano. Jinsi ambavyo unaendelea kubaki tu nimevamiwa, alafu unajikunyata kitandani, ndivyo jinsi ambavyo mvamizi anazidi kusogea.
Aha.
Mwisho wa siku anakumaliza kabisa. Kwa hiyo hata CCM ni wavamizi wa demokrasia.
Okay.
Kwa hiyo ukiwaachia hawajali, na ipo mifano hai kwamba CCM wao hawajali kitu kinachoitwa demokrasia.
Kabla sijaenda kwake, CCM wanaona kwamba wanahisi bora hata watu waliosema hawashiriki, ila nyinyi mnaoshiriki mnapiga kelele. Kwa nini mnapiga kelele?
Tunapiga kelele kwa sababu tunataka demokrasia. Sisi hatuwezi kunyamaza. Sisi ACT kama chama cha siasa tukinyamaza, ina maana tumeungana na CCM katika kuminya demokrasia kwa wananchi.
Wanasema nguruwe hasusiwi shamba.
Na usimsusie shamba. Nguruwe una eka moja ya mihogo, nguruwe amekula robo eka, unaendelea kupambana naye asiendelee kula kilichobaki.
Asiendelee. Patrick, umeelewa?
Nikijibu hoja yake akisema kwamba CCM, kwanza nianze na yeye kusema kwamba wanalialia. Ni ukweli usiofichika kwamba ACT wanalialia. Na wanalia kwa sababu unajua katika siasa kuna tofauti kati ya vitu viwili. Kwanza kuna uhalali wa kisiasa, lakini pia kuna kukubalika kisiasa. Uhalali wa kisiasa unakuwaje? Uhalali wa kisiasa unakuwa chama kimesajiliwa. Kwa mfano leo tuna ACT, tuna Chauma. Ni chama halali ambacho kinafanya shughuli zake za kisiasa. Sasa ili kiweze kufanya shughuli zake za kisiasa na kiweze kukubalika kwa wananchi, ni lazima kiwe na majority ambayo inawafanya wao sasa wanaaminika kwa wananchi. Sasa hawa ndugu zetu ukija katika huku mtaani, na niseme tu ukweli kwa sababu mimi nawajua kuliko maelezo. Yaani kama watoto wangu, in and out. Ukija kwa mfano kama kule kwangu, sasa hivi wamebaki kulialia. Just imagine kwa mfano tulikuwa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama mwenezi nilijitahidi nikapita kuhamasisha watu wangu. Yaani uchaguzi huko mbele napita kunikata, nafanya mikutano ya hadhara, nakutana na watu wangu. Wale kawa wamedelay mpaka tunafika kwenye uchaguzi, hamasa kwetu tayari imeshakuwa kubwa. Yaani balozi anajua uchaguzi, sijui mjumbe, sijui nani. Lakini wao wanapita dakika za mwisho. Alafu mwisho wa siku unashinda na kwambia wewe CCM umeiba kura. Sijui CCM sijui wamefanyaje.
Ukija pale Lindi, ukichukulia ushawishi wa ACT wa zamani, sababu pale ndipo anapotokea makamu mwenyekiti wao wa ACT Mchinjita, ushawishi wake ule wa zamani wa ACT wakiwa huko kafu mpaka wanakuja sasa hivi, sio ushawishi ulioko sasa hivi.
Ndio.
Ni kwa sababu mwanzo walikuwa wanatumia changamoto za wananchi kama mtaji wa kisiasa.
Of course kule kusini kama kulisuswa mwana.
Yes. Lakini sasa hivi katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia katika msimu wake wa awamu ya sita, kule kusini tumehakikisha mambo yako sawa sawa. Walikuwa wanapigia kelele swala sijui ya stakabadhi ghalani, mambo sijui ya mazao, hilo tumefanikisha. Lakini pia ukija katika miradi ya elimu, afya, mambo yamekuwa yanaenda sawa sawa. Sasa hivi huwezi ukaichukulia Lindi ya miaka hiyo na miaka sasa hivi. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia yale matatizo kama mtaji wa kisiasa, lakini sasa hivi yale mambo mengi yamefanyiwa kazi, na ndio maana wanakuta kwamba wanaona kwamba hawawezi washike wapi, ndio inakuja kwamba oh, CCM sijui wezi, sijui vibaka, sisi sio wizi, sisi tumesaini.
Tumesaini, tunaenda kushindana na nyie huko huko.
Kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mbwa ampige eneo la tukio. Ana eneo la tukio sisi ni kwenye uchaguzi. Twendeni tukakutane kwenye boksi tukafanye uchaguzi. Wenye kuchaguliwa watachaguliwa, wenye kushindwa watashindwa. Kwa hiyo ni hayo.
Umeelewa Antoni?
Amesema twendeni tukakutane kwenye boksi la uchaguzi.
Kwenye kura.
Ndiyo maana na sisi ACT tumesema tunashiriki tukipambana, hatulalamiki. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekiri kwamba sisi tunaenda tukashiriki kwenye boksi la uchaguzi. Sasa turudi hapo sasa.
Tuorodheshe.
Kwa nini tunasema kwamba sisi tunashiriki tukipambana? Ni dhahiri shahiri kabisa. Matukio mbalimbali yanaonekana. Jinsi ambavyo watu wanapigwa risasi kwenye uchaguzi, jinsi ambavyo watu wanaumizwa kwenye uchaguzi, jinsi ambapo sisi dola la CCM limefika mahali ambapo linatumia vyombo vya ulinzi na usalama, wanaotumia vibaya polisi wetu, maboksi ya kura yanaonekana. Yaani jinsi ambavyo kura feki zinaingizwa kwenye vituo. Amezungumzia habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni jambo la aibu sana kwa chama kama Chama cha Mapinduzi kutumia risasi kwenye uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Kwanza haya hapo. Pati, nalinda dakika zako.
Hilo anachokisema sio kweli. Anachokisema sio kweli.
Samahani, kuna vitu vimeshuhudiwa 2024.
Sawa. Vitu kama vilishuhudiwa 2024, kwa sababu kila mtu ana mamlaka yake ya kuongea. Na unajua mtu anaweza akaongea vile ambavyo anavyoona. Mimi vimeshuhudiwa lakini mimi sikuviona. Kwa hiyo inawezekana alivishuhudia yeye. Alivishuhudia yeye kwa macho yake. Mimi sijaviona.
Sasa hivi vitu anavitoa wapi?
Kama ningeviona
Kwa sababu ndivyo anavyokwenda kupambana navyo.
Ehe, hapo hapo. Unapokuja huku kwenye siasa, kwanza hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza upande wake. Sijui unanielewa hicho kitu. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza. Na kila mtu atazungumza kutokana na vile ambavyo anaona kwamba ni sahihi kwake. Yeye anasema kwamba kura ziliibiwa. Ni kwa mtazamo wake, lakini mimi sikuona kura zikiibiwa. Mimi niliona watu wanashindana na compete. Kwa hiyo yeye anasema kwamba kura ziliibiwa, hiyo sasa ni maoni yake. Na ndugu zetu mara nyingi unapotaka kuwaambia ukweli, mara nyingi tunakuja hizi slogan, sisi tumepigwa risasi, sisi tumefanyaje? Lakini kuna kitu alikuwa anasema huyu mwanzo kwamba wao watapiga kura, watalinda kura. Tukifuata sheria za uchaguzi, lakini pia sheria za nchi, wenye mamlaka ya kulinda raia na mali zao ni jeshi la polisi. Sasa wewe mwananchi ukienda tena ukataka kutumia hiyo platform ambayo unaitumia polisi, unakuwa unavunja sheria, na ukivunja sheria automatic polisi hawezi kukuacha.
Unavunjaje sheria? Samahani, zilikuwa dakika zake. Umeelewa? Kuna namna huko hawatambui hizo unazo.
Hatambui hivyo kwa sababu yeye ndiye mwizi mwenyewe. Yani
Ukiambiwa umpe vielelezo.
yeye ndiye anayetumia jeshi la polisi vibaya kuiba kura, ndiye anayetumia magari ya serikali kusafirisha maboksi ya kura, na anaposema kwamba hayaoni, hawezi kuyaona kwa sababu yeye ndiye anayeyatengeneza, na atasema kwamba hayaoni, lakini mamilioni ya Watanzania wanaona. Wamesema kwamba ACT tunalalamika lalamika. Kama tunalalamika, kwa nini tusishiriki? Kwa nini tusikae pembeni kama ambavyo wengine wamesema wanakaa pembeni? Ukiangalia hao waliosema wanakaa pembeni, wamesema wanakaa pembeni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna uchaguzi huru, hakuna uchaguzi wa wazi, hakuna uchaguzi wa haki, hakuna haki ya uhai kwenye uchaguzi, kwa sababu watu wanapigwa risasi, kesi ziko mahakamani nyingi tu, tumeona.
Polisi wanapiga watu virungu kwenye uchaguzi na kadhalika. Kama hao hao polisi wanatumika kupiga watu virungu watu wanapoenda mahakamani hata kusikiliza kesi tu. Yaani just imagine CCM imetufikisha mahali ambapo watu wanaenda mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi, wanapigwa virungu. Sisi kiongozi wetu wa chama alifanyiwa harassment kubwa sana na jeshi la polisi wakati akiwa anaenda kushiriki kwenye kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Vyombo vya habari viliweka hadharani. Sasa yeye anaposema kwamba haoni, anajitia upofu wa kiulimbukeni wa kulewa madaraka.
Na hizo zikiwa ni ngenga za siasa kwa siku hii ya leo zikihitimishwa hapo, tutaendelea tena kesho. Usikose, kesho inaendelea. Mimi ni Samson Charles. Karibu sana. Kama unapenda kushiriki ngenga za siasa, wasiliana nami Instagram na Facebook, nitafute kwa jina la Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu pale inbox, nitakupigia.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa. Dakika 0 tu. Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Mabibi na mabwana, dawa ya moto ni moto, na sasa tunaushusha moto mkubwa wa vitasa. Ting, ting. Kengele ikipigwa tu tunaona wababe wakirushiana makonde kwenye ulingo. Mtu chuma Lauren Jafet, mkali wa Southpaw dhidi ya Saidi Bwanga. Wanadada wawili, pisi kali, jabu kali, huku kali. Ni Sara Alex chuga moja dhidi ya Stumai Muki anayepiga ngumi kama cherehani ndani ya ulingo. Ile ngumi kilumbirumbi ya Karim Mandonga, je, itampata Shabani Kaoneka au la? Ni vita kati ya Nasibu Pacman Ramadhan dhidi ya mvua ya mawe Ibrahim Class. Tarehe 26 ni mwendo wa ngumi jiwe, ukipepesa macho unayo.
Burudani hii ya vitasa imepewa nguvu na Jambo Group of Companies, Jamukaya.
Hili ni tamasha la vitasa, bado hujatoka. Bado mshamba.
Azam TV, burudani kwa wote.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda?
It is propaganda.
DJ McKay.
Unaogopa nini wewe?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli, yani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na Uchambuzi wote wa michezo usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
We got the DJ Dare.
D D DJ Dare.
Dare.
Mimi ni professional.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
No look past that pack, yeah. Slide my bubbles back, slide up, act like ain't it no to that bitch, bitch, I know. Hold up, though, my bitch. All my dumb be dancing. Bad bitch caught on Insta. Ring, ring. Bitch, my iPhone.
EastAfricaRadio. All hits.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Ukitaja watu wenye tabia fyongo, kuna wana wa Israeli alafu kuna wabongo, ila wabongo jamani.
All hits.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda? It is propaganda.
DJ McKay.
Unaogopa nini we?
Raundi hii
tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Sawa sawa. Na mchungu tuko hapa bwana. Asante bwana, tumetoka kusikiliza Ngenga na mambo yanaendelea kuwa vizuri. Bubu. Sawa sawa. Nikupe taarifa njema kutoka Azam TV, hakikisha unapata burudani na haukosi burudani kutoka Azam. Kuna burudani za kutosha. Wewe baba, mama, wote mnaweza mkaangalia mkiwa na watoto wenu, wote mnaweza kupata burudani. Sawa sawa. Unaweza ukacheki vipindi vya watoto. Viko vizuri kabisa, na si tu vipindi vya kuchekesha, kufurahisha, kuburudisha, lakini pia vipindi vya kuelimisha. Kama unapenda tamthilia, Azam 2 pale, Gwiji Mwamba amerudi Ottoman, si ndio mambo yako
kabisa? Saa 4.
Saa 4. Na wataalamu wengine wenyewe utasikia, sio wataalamu ambao tuko serious, tunacheki Ottoman. Lakini sasa tuko sisi hapa ambao sisi tunataka burudani kwanza, basi kuna Kombolela pale sinema zetu, kuna Vacation, yaani wewe utakuwa tunachagua utazame ipi, kuna nini nyingine, Fahari, na zote hizo zipo, unaweza ukazicheck kupitia sinema zetu. Lakini pia ukipita Azam 1 pale HD. Pia ziko tamthilia za mahaba na mapenzi yako mle, ukaona watu namna ambavyo wanaishi na mambo mengine yanakwenda. Cha kufanya ili uzipate hizi burudani zote nazokusimulia hapa, lipia kifurushi chako mapema. Sio burudani ya Ottoman saa 4 kamili, saa 3 na dakika 58 unaanza kulipia. Rafiki yangu, litakukuta jambo. Kombolela saa 1:30 Sio mambo yako. Haya, mzee wa Ottoman. Sio Kombolela pale saa 1:30, wewe na dakika 29 unasema nianze kulipia, au unataka kucheki vacation au tamthilia yoyote ile kupitia sinema zetu, basi hakikisha unalipia kifurushi chako mapema, na kama hauna kisimbuzi basi unajiwahi mapema.
Kabisa.
Unachukua kisimbuzi chako, utaona wewe una kinakufaa kipi.
Unajua.
Kama uko maeneo ambayo unanufaika na kisimbuzi cha antena, basi unajibebea zako cha antena au cha dishi, afu mambo yanakwenda bulbul. Na kusisitiza, msongo wa mawazo kila mtu anao, stress kila mtu anazo na anazipitia, lakini ni namna tu ambavyo kila mtu anazihendo. Na sisi tumechagua kukupa wewe burudani kupitia masimulizi ya tamthilia na burudani kutoka Azam TV. Cha kufanya na wewe jielekeze kama mimi na Mchungu na Sam kwenye kuzituliza stress za madeni, mikopo na mambo mengine kama hayo kupitia tamthilia mbalimbali za Azam TV. Sawa sawa. Soka bado halijarudi. Likirudi mambo ya soka pia yapo kule.
Mambo ya soka na nani yapo yapo.
Yapo sasa ndio maana sasa yapo yapo.
Sasa hivi kuna pre-season. Cheki cheki kidogo.
Yapo yapo, watu wanaburudika kidogo, lakini msimu wake unakuja na mambo yatakuwa ni hatari. Si ndio? Nipe taarifa njema kutoka na mthamini.
Sasa bana, hivi bwana Mchungu, unafahamu kwamba binti anakosa masomo? Binti kabisa. Kati ya siku 3 mpaka 7 kwa mwezi.
Nafahamu.
Wewe ushawahi kukosa masomo wewe? Kwa kuchelewa au kwa
Kwa kutega
Nimewaza ni
kutega?
kusoma.
Alafu ukifika unakuta ile daftari walilosoma wenzako, ukianza kuhesabu kurasa unakuta wameandika kurasa karibia 8. Zote utakiwa ukope.
Mimi nilizikuta 12. 12.
Ulikuta 12.
Mimi nakumbuka nilikuwa sekondari, niliwahi kuto kuhudhuria vipindi darasani kwa siku 2. So mwalimu wa jiografia siku nimeenda nikakuta amechorachora mistari mitatu. Yaani hivi mstari, afu kaweka vidoti mstari. Kwa nilipofika pale sikuelewa walikuwa wanasoma nini. Sikuelewa kabisa. Lakini nikawa nasikia layer 1. Kama tulivyoongea jana, layer 2 ndio kama tulivyoelekezana jana. Yaani ilinichukua. Kumbe mwalimu alikuwa anafundisha mambo ya soil. Kwenye topic ya soil mnakumbuka wanangu shule? Mlikuwa mnakuja darasani lakini nyewe
Soil.
Soil nakumbuka.
wanangu. Au ndio mlikuwa mnarukia kupitia njia ya dirishani?
Soil swamp.
Basi wakawa wanaeleza zile layers za kwenye soil. Yaani hapo ndo tutajua kwamba mimi darasani kweli nimepata hisabati. Nilikuwa nasoma mtoto wa watu.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Basi sasa nawazaga tu yale mambo yale. Na siku nyingine mfano wa mwisho Sam. Mwalimu alifundisha kuhusu matrix kwenye hesabu. Unazijua?
Mimi najua Matrix, hata ile movie ya Matrix naijua.
Shughuli. Sasa siku ambayo nimeenda nilikutana na sio somo linaendelea. Siku ile nilikutana na balaa. Yule mwalimu alikuwa na tabia ya kufanyisha kila topiki anapokuwa amefundisha siku 2, siku 3, siku 4. Anaandaa ka test kadogo ka topic. Sasa mimi sijaingia darasani. Siku niliyoenda nikakuta kuna mtihani. Sasa afadhali, yani afadhali mtihani ambao mpo wote kwenye viti. So unajua ile macho wewe. Siku ile mtihani ulikuwa mbaya kuliko kitu chochote kile. Tulifanyia kwenye uwanja wa mpira.
Du.
Kama unajua shule ya sekondari Lugalo, Iringa. Nimeona juzi walikuwa wanaendesha mashindano ya wamejenga vile viwanja, ule uwanja na historia nao.
Kwa mkafanya uwanjani.
Sasa pale kwenye ule uwanja tukaweka, unakuta hapa. Yaani mwalimu hakuulizi, kisa jana ulikuwa wapi? Hakuulizi. Mimi nikaweka kule kwenye kona nikiwa naelekea usawa wa bwawani. Halo. Sina wa kumwangalia, sina wa nini. Sasa mvaa viatu hivyo vya mabinti ambao sasa kila mwezi wanakutana na situation kama hiyo.
Hatari sana.
Sasa wao wanakutana kwa kukosa taulo.
Taulo za kike. Hey. Na sio tu taulo za kike. Wanakosa mazingira salama pia. Unazungumzia maji. Au sio bwana? Unazungumzia maeneo ya kuhifadhi zile nini baada ya kutumia.
Sasa hii bana inamnyima mtoto wa kike kupata elimu na kujiamini vile vile, na inamnyima ndoto za maisha bora. Ukienda katika shule yoyote ile, uliza wanafunzi unataka kuwa nani, utapata ndoto wewe?